Maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama mwaka huu yanatarajiwa kuadhimishwa mkoani Geita Septemba 26, na huku yakiwa na kauli mbiu isemayo "Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama", ambapo ukaguzi huo utayaondoa barabarani magari yasiyokidhi vigezo. Saleh Masudi anakuja na taarifa zaidi.
Dereva kalewa pombe, sawa hiyo, hata hiyo si sawa, dereva wacha vituko vya.
Wimbo huu umekuwa maarufu kwa miaka mingi sasa kutokana na ujumbe wake unaowaonya madereva wazembe kuacha tabia ya ulevi ambayo inahatarisha usalama wa raia na mali zao. Ili kudhibiti vitendo hivyo visiendelee, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani anakutana na wadau ambao wanamkabidhi stika zitakazosaidia kufanyika kwa ukaguzi wa magari ikiwa ni kuelekea kilele cha wiki ya nenda kwa usalama barabarani.
Usalama barabarani ni jukumu la kila mtu na ili ni kipaumbele kwa umma. Kila mtu ana haki ya kuishi.
Kama Vodacom tunapenda kuendelea kabisa kuwa pamoja na jeshi la polisi na kikosi cha usalama barabarani kwa vile tunaamini kwamba jambo la usalama barabarani ni jambo ambalo linatuhusu wote.
Wote tunatambua kwamba ajali za barabarani zimekuwa zikichukua uhai, zikiharibu mali, lakini pia zikiwacha watu walemavu.
Akizungumzia wiki ya usalama barabarani, Kamanda Mohamed Mpinga amesema tofauti na miaka mingine, stika za mwaka huu zitatolewa kwa magari yatakayofanyiwa ukaguzi tu.
Endapo katika ukaguzi gari itabainika ni bovu, wananchi watatakiwa kupeleka magari hayo matengenezo katika karakana zao, na pindi ikikamilika watayarejesha tena kituoni kwa ajili ya ukaguzi wa pili.
Maadhimisho ya mwaka huu yataadhimishwa mkoani Geita yakiwa na kauli mbiu isemayo hatutaki ajali, tunataka kuishi salama, ambapo ukaguzi wa magari utaanza rasmi Septemba 26 nchini kote.